Yes, huenda ikawa ni kitu ambacho kimewafurahisha wengi sana baada ya video fupi pamoja na picha ambazo zinamuonyesha msanii Mbosso Khan ambaye kwa sasa yuko chini ya usimamizi wa lebo yake mwenyewe inafahamika kama Khan Music pamoja na msanii mwenzake Aslay kukutana katika moja kati ya viwanja vya ndege katika harakati zao za utafutaji wa riziki. Sasa tuliona kuna video ambayo nimekuwekea hapo mwanzoni kabisa ikimwonyesha Aslay akijaribu kuimba kidogo kipande cha wimbo wa Aviola, huku Mbosso akiwa amestuka kumwona Aslay nyuma na kisha wote wakaanza kucheka kwa kile ambacho kimetokea pale. Sasa unaambiwa bwana, Mbosso Khan Msheredi ameweza kuposti video hiyo, lakini baada ya kuposti aliweza kuandika ujumbe mzito ambao watu wengi wamekuja chini kwenye comment section na kukomenti kufurahishwa na kile ambacho Mbosso amekieleza kati ya wawili hao. Mbosso bwana, katika caption ameandika hivi: Imagine mara ya mwisho tumekutana ni mwaka 2017 na tumekuwa tukiwasiliana bila kuonana. Baada ya miaka takriban 8, jana ndo tumekutana tena, na kwa bahati mbaya tu kila mtu akiwa kwenye mihangaiko yake ya kwenda kutafuta riziki. Mbosso anaendelea kwa kusema kwamba was nice to see you my legendary brother, akamtagi hapa Aslay Saka, kisha akaweka emoji ambayo imevaa crown juu. Lakini tumeona katika comment section pia kuna legendary wa uchambuzi na utangazaji Edo Kumwembe amekuja comment hapa, this is awesome, kwa maana kwamba amefurahia sana na ni kitu ambacho kinaonekana ni kitu cha kipekee, ni kitu ambacho kinaonyesha mshikamano waliokuwa nao wasanii hao wawili, licha ya baadhi ya tetesi zikiwa zinadai kwamba pengine wawili hawa hawana mahusiano mazuri kutokana na kusambaratika kwa kundi la Yamoto Band na baadaye kila mtu kuingia katika chaka lake, and then tumeona design fulani kama Aslay kwa sasa amepoa, lakini ujumbe wa Mbosso unaonyesha kwamba ni wazi wawili hao wako sawa, lakini pia ni watu ambao wako karibu sana, licha tu ya kuwa marafiki wa kipindi hiko katika kundi moja, lakini hadi hivi sasa wamekuwa ni watu ambao wanawasiliana, wanashare vitu vingi sana, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wanashauriana na vitu kama hivyo. So picha hizi na video ambayo nimekuwekea hapa inaonyesha ni kwa namna gani imewafurahisha watu wengi sana na kuondoa zile tetesi za kwamba pengine hawana mahusiano mazuri. Una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Tuandikie kwenye comment section. Usisahau kusubscribe, like na kushare video zetu.